Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf azim. Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutaelezana faida ambayo inapatikana katika Suratun Najmi, wan najmi idha hawa. Sura hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man katabaha fi jami'in bimiski au zafarani wamaha, wasema washaribat ma'uhu sab'at ayamin mutawalia. Mtume anasema sura hii utakapoiandika katika chombo, kisha chombo kile ukakitia katika maji, tena maji yale yawe ni maji ya Zamzam, washaribati, kisha maji yale ukayanywa sab'at ayami, kwa muda wa siku saba, mutawaliyati, tena zenye kufuatana, ala riqi, maji yale ukayanywa kabla kula chochote wakati wa asubuhi. Basi Mtume anasema balagha min dhalika ma yuridu insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa yale yote unayoyataka. Sura hii Wanajmi ukiandika katika chombo chochote kile, alafu chombo kile ukakitia maji, alafu yale maji yake yale ukamwambia ya Rabbi, kupitia maji haya ya Zamzam na kupitia sura hii na kunywa maji haya, basi mambo yangu yote ninayoyataka, matakwa yangu yote, baada ya kunywa maji haya, ya Rabbi, nakuomba unifanyie wepesi. Basi pale pale Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi mambo yako. Tafuta maji ya Zamzam, kisha tafuta chombo ukiandike hii Wanajmi aya ya kwanza mpaka aya ya 5. Wanajmi idha hawa, mwanzo mpaka aya ya 5. Kisha kitie katika maji kile chombo, kisha yale maji ya Zamzam kunywa, alafu omba dua zako zote. Basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kupitia maji yale ya Zamzam, Allah Subhanahu wa Ta'ala mambo yako yote yaliyokuwa magumu Allah atayafanya mepesi, na unachotaka kwa Allah basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupa. Chukua chombo, kisha kile chombo kiandike aya ya kwanza mpaka aya ya 5 katika Suratun Najmi. Kisha kile chombo yatie maji ya Zamzam ndani ya kile chombo, kisha maji yale kunywa. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi katika mambo yako yote. Haya ndiyo yanayopatikana katika Suratun Najmi. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya tunayoyatoa inshallah yafanyie kazi, na Mwenyezi Mungu atakuonesha miujiza mikubwa sana kwa uwezo wake na kudra zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujaze kheri insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.